Usisahau kusubscribe channel yangu ili uweze endelee kujiunga nami katika momenti zangu. USIMLAZIMISHE kila mtu akuelewe maishani mwako. Endelea kuboresha mazungumzo yako na yule ambaye mnaelewana naye, yaani anakuelewa na wewe unamuelewa. Usilazimishe ueleweke sehemu ambayo haionekani na thamani yako. Muda mwingine huwa tunalazimisha vitu ambavyo kwetu tunaona faraja, lakini mwisho wa siku huwa ni vilio na majonzi. Rafiki, mke, mume na hata jamaa wa karibu ni viungo muhimu sana kwenye kuboresha maisha yetu. Lakini kama maelewano yanakuwa hafifu, huwa ni zaidi ya maadui katika maisha yetu. Jitahidi kuwa mwenye kuelewa maisha ili watu wakuelewe. Usilazimishe kueleweka sehemu ambayo hawataki kukuelewa. Sio lazima kila anayekuja mbele yako awe kwa ajili yako. Kuna watu wanaotokea maishani mwako huwa ni kwa ajili ya watu wengine, japo anakutana na wewe na kupanga naye makubwa kuhusu maisha yenu. Kuna marafiki ni wasindikizaji kwenye maisha yako na sio watendaji kiuhalisia. Sasa usilazimishe rafiki msindikizaji awe mtendaji kwako, wakati dhamira yake ni kukusindikiza, sio kutenda. Akili bora ni ile inayojua kusoma alama za nyakati na kuwaelewa watu. Kung'ang'ania vitu visivyokuwa na maana kwako ni kufariji umri.